Pense que la première mi-temps, elle était à l'avantage des Simba, surtout après 10 minutes de jeu. Mais à partir de la 40e minute, et surtout la majorité de la deuxième mi-temps, elle était de notre côté. Peut-être les 5 dernières minutes pour Simba. Sinon, sur la totalité des matchs, je pense que nous avons créé plus d'occasions nettes de but et par rapport à notre adversaire. Et voilà, quand on ne marque pas des opportunités pareilles, on ne peut pas gagner de match.
Mechi ilikuwa naweza sema kama ilikuwa mechi wazi kuliko mechi zingine. Kila timu ilikuwa na opportunity ya kufunga hii mechi. Naweza sema kama vipindi viwili vimegawanywa. Simba walikuwa vizuri katika kipindi cha kwanza sana sana kutokea wakati wamefunga goli la kwanza. Lakini tunaamini kama tulikuwa vizuri katika kipindi cha pili, most of kipindi cha pili. Kuna opportunities zenye tumepata hatukuweza kuziconvert. Sasa tunaamini kama ni fair point kupata pointi moja moja. Kila mtu amedeserve chenye amepata.
Asante mwalimu.
La plupart du temps des buts de contre-attaque ou de transition rapide. Qu'est-ce qu'on planifie pour éviter ce genre de situation?
Oui, c'est vrai qu'il y a eu deux buts ces derniers temps sur contre-attaque. Nous sommes conscients de ce problème-là. Mais je pense que le joueur, tellement ils veulent donc avoir, c'est-à-dire être très offensif, que parfois ils oublient ou il y a parfois un manque de concentration. C'est vrai que c'est un problème de concentration et de rigueur tactique. Inch'Allah, à l'avenir, ils vont apprendre de ces leçons-là.
Kweli tulikuwa tunafungwa goli za counter attack wala quick transition. Nakutana wachezaji wanabebwa na action yenye tunafanya, kila mtu anawaza vyenye viko mbele wala kwenda kufunga, lakini hatuwe makini wakati tukipoteza mpira position yetu iko aje. Lakini na sisi tumeliona hilo na ni kitu chenye tunaenda kuwaonesha na kutumika pia na hiyo waone kama tunaenda tuko tuna concede goli za namna moja, na inabidi hivyo vitu to learn kwenye hizo mistake.
Swali la pili tafadhali, nitapokea maswali ambayo yanatoka upande huu ili tuweze tusiharibu taratibu.
Vous savez, il y a des moments des matchs où des ailiers, quand sur le plan de phase offensive, défensive, c'est-à-dire ils ne savent plus se repositionner, c'est que leur capacité physique, tellement ils ont donné, elle n'est pas au point. C'est une, deux, trois fois. La quatrième, s'il continue à être mal positionné, c'est qu'il est fatigué, il faut le changer. Donc on est passé de 4-2-3-1 à 4-3-3 parce qu'on a senti avec la fatigue.
Wakati mechi ilikuwa tunaona kama tunasumbuliwa sana sana na wingers za kwetu kutokurudia mbio mbio, na pia nikizani after dakika 10 za kipindi cha pili Simba wameenda kucheza na striker wawili, wakati Habibi Kyombo ameingia akacheza na Moses Phiri. Sasa tukaamini kama na pale katikati tunaona kama tuko tunapoteza ile umakini, tukaamua kuongeza midfielder umoja juu aje kutupatia balance ya katikati, na pia tukatoka kwenye 4-2-3-1 na kwenda kwenye 4-3-3, wakati tunapata mtu kama Aucho ana stand mbele ya defense juu to avoid ile mipira yenye Phiri alikuwa anapokea nyuma ya migongo ya watu na anaanzisha mashambulizi. Ni remark sahihi, lakini kitu chenye tulikuwa tuna miss sana sana ilikuwa ni namba ya watu wenye wako katikati wakati tunapoteza mpira ilikuwa ndogo juu hata wachezaji wa pembeni walikuwa wanabaki pembeni sana, na unakuta sasa pale katikati tuna wachezaji wawili tu wenyewe wanacheza against wachezaji kama wanne watano, na njoo katuma watu wanapata uhuru wa kucheza, na njoo chenye tumeenda kubadilisha wakati tunapoteza mpira, sio kubaki pembeni aseme mimi nachunga fullback, hapana, ni kuingia ndani kwanza, tufunge njia za ndani afu tuwaache wacheze pembeni, njoo tunaweza tukaenda.
Asante sana mwalimu.
Asante sana, monsieur.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.